One Day Yes TV Online. Sisi.
Yo, yo, mambo vipi mwanafamilia wa One Day Yes TV on mic hapa ni Sela Kapensi, nyuma kamera ni Uskingi, na kama itakuwa round ya kwanza kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, subscribe na sambaza upendo kwa wote. Siku ya leo bana nakuletea mwigizaji maarufu na mwanakomedi mkubwa hapa nyumbani kwetu, mwandaa maudhui ambayo hayaumizi na ambayo hayasumbui, ni Kifaru Mabulo pamoja na director au kameramani na pia editor ambaye anahusika pakubwa kwenye kuandaa kazi zake hadi zinakufikia na kuonekana kazi ni kubwa. Nadhani huyu mwamba kumuona mbele ya kamera inakuwa ni vigumu sana kwa sababu ni mtu muda wote anakuwa nyuma ya kamera na kumuona kwenye screen yako inakuwa ni vigumu sana kwa sababu anaongea kwa kazi zake tu. Mr. Kala huyu Kala ikiwa mbando na tunaonaga comment, lakini kutokana na kazi ambazo anazifanya na Msela hapa sijawahi kuona anapokuboa. Nisikuchoshe sana, tubonge naye. Inakuwaje mzee?
Kama kaa.
Uko poa?
Ushindi mwingi.
Chukua tano hizi mzee.
Magoli.
Robert kama Robert.
Wananiita Bandawe.
Ah, Mr. Bandawe.
Yeah, right.
Lakini Robert si jina la nyumbani huko?
Yeah, of course nyumbani.
Jina la mama, baba.
Yeah, Robert.
Aya bana Robert, ilikuwaje mpaka kwanza ukakutana na Msela hadi kuanza kufanya naye kazi kubwa kubwa kama na hizi michongo kama yote?
Nimekutana naye tu kwenye harakati za kujitafuta. Nilikuwa bado natumika kwenye media ya Kasako. Ndo nikakutana naye, unajua alikuwa ni jirani mwema pale Kasako kama mwanafamilia. Kwa akawa anafika fika pale, ndo one day akajua kumbe hizi kazi najitahidi. Kwa akaona sio mbaya ni anishike mkono basi kazi zangu zianze kuonekana. That's why he's my brother.
Okay.
Yeah, kwa sababu kuna wengi ambao walikuwa wanajua kuwa hizi kazi naziweza long ago. Ila hawakuwahi kunipa nafasi, hawakuwahi kuniamini. Ila yeye hakuwahi kuona hata kazi yangu moja, ila nilivyomwambia mwanangu ni test. I can test and then kitu tukalipua poof bomb.
Labda toka mlivyoanza kufanya kazi hadi sasa kuna kazi ambayo mmewahi kufanya naye na ikatokea mshikaji amemind labda akajutia kwa nini nimefanya kazi na Robert, kazi kubwa kama naye ameharibu, au sio?
Hajawahi.
Hajawahi.
Labda iwe kimoyomoyo asinambie.
Lakini ile ya kukuchana kabisa, oh, hapo umeharibu mwanangu, yani umenikera, umekosea issue.
Kwanza kabisa watu tunazungumzia kazi kabla haijashutiwa. Ananiambia mwanangu hii kazi iko hivi na hivi na hivi, inabidi ije hivi na hivi. And then ananiambia unajua watu wanajiupdate kila leo. Ananiambia mwanangu kuna kazi fulani imetoka, kazi fulani, hebu angalia kwanza, maybe kuna kitu unaweza kujifunza kwa hiyo kazi kulingana na kazi ambayo tunakuja nayo. That's why kitu ambacho huwa tunakitoa siku zote huwa hakijagi na comment negative kwa upande wake yeye. Kwa sababu changamoto tunazipitia zote sote. Hamna mwigizaji, hamna tajiri, hamna kameramani, hamna mfanyakazi. Sote tupo ni team, tunatumika tulete kitu kimoja. Kwa kama ni lawama sote, Unaona tunalaumiana sisi wote wa mwanangu hapa tumezingua.
Sote kabisa.
Kama ni sifa tunasifiwa sote. That's why he's my brother.
Yes. Na labda vipi kwenye upande mzima wa malipo sasa, wewe na Mr. Kifaru Mabulo, vipi Msela anakulipa vizuri? Kwa sababu sijawahi sio mara nyingi kukuona Mr. Bandawe unafanya kazi za wasanii wengine, sijui kwamba kiasi ambacho unapata kwa Msela kinaridhisha kabisa.
Kuna kitu ambacho nimeanza kukwambia kuwa before kabisa, kabla sijaanza kufanya naye kazi, kuna kazi ambazo niliwahi kuzifanya ingawa hazikujulikana sana. Ila kuna watu wengi walijua mimi naweza nikafanya kazi nzuri, ila hawakuwahi kunipa nafasi. Bro akanipa nafasi, watu wananijua. Yaani kama watu wanajua mimi najua kushoot, naweza nikashoot filamu, ni kwa sababu ya bro hapa. Kwa usishangae, unaweza ukanipa hela, yeye akanambia njoo tufanye kazi yako, nikaiailisha, nikaja kufanya naye kazi.
Na ndo sababu, kwa sababu hadi sasa kuna waigizaji wanasema kwamba oh, sijui Mr. Bandawe ni mtu ambaye amenunuliwa sasa hivi na Kifaru Mabulo, hawezi kufanya kazi na wengine, sijui amekuwa na dharau kazi za wengine, anaziona za Mama Zuu ndo kazi bora.
Sijanunuliwa na sijasema kwa kazi zake ndo kazi bora kuzidi kazi za watu wengine. Ila bwana niwaambie kitu kimoja. Akija na kazi hata anipigie usiku, wewe tumepangana wiki imeisha kwa tuna kazi kesho, yeye akanambia usiku wa kesho tuna kazi yako, na yailisha naenda na kazi yake.
Unapiga ya kwanza.
Na kwa mwanangu uniwie radhi, napiga kazi ya bro hapa kwanza, tukimaliza then tunaendelea. That's why kwenye swala la malipo sio malipo. Ndio maana nimekwambia tunafanya, ndio maana kazi ikija mbovu, ikija nzuri, ikifanya vizuri tunafurahi sote. Ikilipa vizuri tunafurahi sote. Ikilipa vibaya tunaumia sote. Nikitaka kumaanisha kuwa kila ambacho kinakuja in back ndio kitu ambacho sisi tunachangia kama familia.
Okay bana, najua wewe ni director pia editor wa Msela wangu hapa, mtu ambaye namkubali sana mimi mwenyewe nisiwe mnafiki. Sasa hivi watu wanapenda kucompare sana Mama Zuu na mwanetu ambaye ni Gatuso Wanyanga. Sasa hivi unajua msanii lazima kazi ziongee, usije kucompare mtu ukakosa kuangalia kazi kwenye mitandao yao ya kijamii. Sasa hivi tukiangalia hata tukianza kwenye subscribers, tukaenda hadi kwenye viewers, kuna Msela ambaye anakili mwenzake hapo. Okay? Tukiachana nayo sasa, kutokana na unajua inawezekana kukutana na watu wawili au watatu ambao wanaongea.
Lakini uka tofauti nao kukawa na watu milioni ambao waongei, ambao wanamkubali mtu fulani, au sio? Lakini kutokana na nani kauli na maneno ya watu kwako kama Robert director afu editor wa Msela Wangu hapo unaliongeleaje?
Swala la yeye na kucompare.
Kumcompare, yani short kumcompare Nani Gatuso na Msela Wangu hapo.
Unajua bro, Simba anapotaka kuteka eneo hajagi na kukoroma. Anazunguka lile eneo, anaenda na kojoa. Sijui unaelewa hicho kitu?
Nishaelewa.
Kwa pale pote ambapo amekojoa ni kwa
Yaani ni mkojo tu watu
yaani wewe ukija tu wanyama wengine wakija, kuna mfalme hapa.
Mfalme, yes.
Sijui unaelewa hicho kitu. Nikitaka kumaanisha kuwa bro ana kijiji chake, kuna sehemu yeye ashaishika. Kwa hiyo sehemu wale wabaki na sehemu yao, sipo na compare. Yule abaki na sehemu yake ile lile eneo ambalo anaona shalishika. Na Kifaru abaki na eneo lake.
Eneo lake. Lakini au tuseme ndo kazi ziongee, tuache mdomo.
Na hizi kazi sio kazi ziongee, kazi zinaongea every day, every single day kazi zinaongea.
Tukiachana hiyo, tukiangalia mara ya mwisho video ambayo ni ya mwisho kabisa kwenye channel ya Kifaru Mabuloni Kiki, kama sija jiconfuse hapa na I hope itakuwa ni K14. Tukienda kwa Gatuso Wanyanga ni K1.1. Kazi ziongee ama vipi?
Mimi nahisi ushaongea bwana, tuache, usinigombanishe na watu.
Nishaongea.
Ushaongea bwana, unajua vitu vingine, jamaa na mdomo, jamaa na mdomo, ushaongea.
Lakini wanafanya vizuri.
Wote ni comedian wazuri. Of course, wote ni comedian wazuri, wote wapo wanafanya vizuri. Alafu kiangalia kitu ambacho kimekuwa kama comparison kati yao ndio kimesababisha comedian wapo wainuke. Hawa ndo baba wa comedy hapa. Kama Jackson wanamuita mzee, hawa ndo wazazi sasa. Sijui yani yule ni babu, yule ni babu, hawa ni wazazi. Sijui unaelewa hicho kitu.
Tusiseme ni wazazi. Tukisema ni wazazi itabidi kuwe mzazi wa kiume na mzazi wa kike.
Yani tuseme akitoka Jackson, yeye akaja kama babu. Yeye ndo anajiita babu wa comedian.
Jackson. Tuje kwa baba sasa.
Tuje kwa baba. Sijasema baba ni fulani, mama ni nani.
Baba ni Kifaru.
Umesema wewe sawa. Yes, tuje kwa hao. Hao wamefanya kazi kubwa. Of course yeye na Gatuso wote wanafanya kazi vizuri. Na niseme kila mtu aendelee kufanya kazi yake vizuri anayoiamini. Tusicompare. Kuna vitu ambavyo hauwezi kwa compare bro. Kama mimi kuanza kunicompare na watu wengine hivyo umekosea. Kwa sababu mi ni mwanajeshi, usinikompare na macivilian. Kwa kuchukua huyu na kumcompare na yule umekosea. Na kumchukua yule kumcompare na huyu umefanya nini?
Ngoja kwanza. Juzi nimeamua ngumi, kuna mtu alikuwa anakucompare Mr. Robert, mimi nakuita Robert kwa sababu ndio jina nimezoea kwenye media zetu huko. Alikuwa kucompare na Elmika. Kuna msela amepigwa ngumi huko sasa hivi hana meno.
Sasa alipigwa ngumi kwa upande, alisema nani ndio
Yeye alikuwa anasema kwamba Elmika ndio legend.
Kukawa mtu akampiga.
Kukawa mtu mmoja Aliyempiga bana ni Mkongomani, ni Mkongomani.
Mkongomani aliyempiga.
Ni Mkongomani. Alisema kwamba bana unakosea pakubwa.
Aendelee.
Haya, naomba nije kwako. Inakuwaje kwanza mzee wangu?
Niko sawa, nashukuru Mungu.
Uko poa kabisa.
Mungu ni mwema.
Afu unapendeza kwenye sare ya kazi.
Ipi wanzanga. Nandi lalumba kaluipendeza.
Okay. Labda bana Mama Zuu kwenye movie ambayo inaandaliwa sasa, pia tutaki kufahamu umeigiza kama nani?
Humu nimeigiza kama mama yake Azedi ambaye ameenda kwa jina la Zuu kwenye movie.
Yes.
Yeah.
Ni usumbufu gani ambao uliupata sana upande wa Zedi kama mama?
Kwa Zedi sikupata usumbufu na crew yote nzima leo mimi sijapata usumbufu kwa sababu sisi ni wale wale. Ni mabadiliko tu. Ni challenge za akili kidogo, akili inaweza kuvurugika, ukapata challenge, lakini hizo challenge zinamhusu director. Lazima mimi ziniumize kwa sababu mimi ndo naelewa crew yangu naenda nayo wapi na nimetoka nayo wapi. Ila director ndo anapitia changamoto kubwa kama na hizo. Yeye na shooter, yes.
Kuna clip ambayo nilishuhudia pale katika harakati zako za kuigiza, unamwambia alikuwa ndo nani Zuu, unamwambia Zuu ya kwamba sijui anatoka na mwanaume ambaye anafanana sijui nyani kama Popi. Ndo nani huyo?
Ipopi.
Ni mwanaume ambaye anaitwa Popi.
Tamo toka nayo amusamba nayo afu ina mapo male mu iyomba na ulale mto mzima wezu. Nilipo pile yani.
Okay. Tukiachana na Mama Zuu, sasa hivi upande wa mafansi wako wanatamani mwendelezo wa Binti wa Shule baba. Hadi sasa unaishia wapi?
Leo si siku ya Ijumaa ngapi? Jumanne.
Jumanne, yes.
Tulianza kushoot Binti wa Shule wiki next week, sorry, wiki iliyobaki. Na Binti wa Shule mpaka sasa hivi imetrend na hatujapost episode ya 3. Lakini nafikiri picha behind the scenes zimetrend sana kuliko hata jinsi movie tujue itapokelewaje.
Yes, yeah.
Kwa sina budi kuongea kwamba tena wasijali, ambayo tuseme kwamba kila kitu kipo tayari.
Okay.
Ijumamosi vitu vitakuwa pum.
Waambie muda usiku au mchana?
Saa 5 tu, mida ile ile.
Mida kama na ile Na pia sasa hivi unaji-update ni kama wanavyofanya ndugu zetu ambao ni mem kwa school na kwako, lakini pia nimeona kuna ongezeko la mastaa.
ile ile.
Kuna wanafunzi ambao ni vichwa hamna kabisa mzee. Umewaokotea wapi?
Mimi niseme wale ni mastaa ambao wapo kwenye mtaa wetu ambao tumezaliwa Wanyarugusu, nchi ya amani. Wale ni mastaa ambao tumewasogeza makomedian ambao wanajiongeza na wanajiupdate kila kukicha. Na pia ile Mekwa Kambini haijaisha. Binti wa Shule haijaisha, mbali hii inaendelea kwa sababu hizi ni episode ambazo tumezivizia, tunazidi kuendeleza muendelee. Kwa tumealika kila star wa comedian na sio comedian tu, tunachukua mpaka mastar wa music mtawaona. Mpaka mastar wa dance mtawaona.
Ukiingia kwenye music hapo kuna watu watatamani wamuone Nyago mule, wamuone Alaska, wamuone Follow. Vipi itakuwaje hadi akina Diki?
Nina imani tumejipatia wiki moja, si ndio hivi baba? Wiki moja.
Ndiyo.
Nafikiri direct hilo swali tulijipatia jana tukasema tunajipatia wiki moja. Kwa sababu kumvuta Nyago kwenye kazi sio rahisi. Kumvuta Dikiriri sio rahisi. Kumvuta Alaska sio rahisi. Kumvuta nini nakwambia hata kukuvuta wewe Mwaga Sombe sio rahisi.
Sio rahisi kabisa.
Kwa hiyo tunajipanga.
Lakini kwa ni familia si issue ya maongezi.
Ni familia na ndio maana hayo maongezi yanatakiwa yawe na kitakachoziba yale maongezi.
Lakini nikikumbuka kwenye comment ya movie yako ya Binti wa Shule kuna comment ambayo nilikutana nayo akasema kwamba itapendeza au ikikupendeza wewe kama mwanda maudhui yasiyoumiza, ya kufurahisha, ya kuburudisha, kama ukiongea na Dogo Zuu akiwa kwenye Binti wa Shule itapendeza sana kwa sababu da msela aliongea mambo mengi. Vipi kwako? Hujawahi kufikiria kitu kama hiki?
Nakwambia akili zetu zimechemka zaidi ya comment.
Yes.
Na nafikiri tutaifanyia kazi kwa sababu tutaitembelea hilo swala sisi wote wanne. Mimi, Robert na crew yake, director na wa chini yake ya director Esongela. Kwa hilo swala tunalivamia njuga kwa sababu hata waigizaji wangu wa kike wote mama zangu wamesema no, hii movie hii inahitaji mastaa. Kwa Zuu akionekana na uniform, Nyago akionekana kipenzi, Diki akionekana kipenzi ya uniform.
Ni kitu kikali
sana. Yeah.
Aya bado unajua movie zako zinakuwa ni movie ambazo zinafuatiliwa na tukienda kwenye gender akina mama au wanawake wanakuwa ni watu ambao wanakubali sana na kitu kikubaliwa na mwanamke, mwanaume ni nani hadi akatae. Ila vipi, hujawahi kukutana na comment mbaya kutokana na issue za hizi kazi kama kazi ambayo tumeiacha hapo ya Binti wa Shule? Zile comment za kuvunja moyo nyingi sana hujakutana nazo ama?
Mimi sijakamilika. Na mimi nimevunja wengi moyo. Na mimi hata kuvunjwa moyo siwezi nikashangaa, mbali mimi naonaga hizi ni challenge. Zinanipa namna ya kujifunza ili nisipate challenge mbovu kama na hizo. Yeah, kawaida hizo comment.
Tukikumbuka kipindi cha nyuma uliwahi kumwacha Davo, sijui ilikuwa ni tatizo ya Davo, alikuwa ni mtu wa pegi sana ama vipi, lakini tumeona kwenye maandalizi Davoro yupo bana na ni mtu wa kuchangamsha na kuchangamka sana.
Episode ya kwanza ile tulimwacha, zile season za kwa tulimwacha Davoro kutokana na mazingira ya director. Mimi nakwambia, mimi natoaga idea, nampigia jamaa kama alivyokuambia, namuelekeza kabla ya kuleta kwa director. Mtu wa pili kumpigia na kwa gani huyu?
Robert.
Ndio wa kwanza tuweke. Wa pili ni director ambaye ni Damas. Afu wa mwisho nampigia mwanamke ambaye ni mama yetu. Mama kuna idea hivi hivi hivi. Hiyo mama akishai support ndio naenda sasa kwa sister hapo.
Okay.
Director namtafuta
labda mama huyo ndo nani sasa?
Mama Erasto.
Okay,
afu director anaonana na wa chini yake Songela. Kazi inaandaliwa, tunasogeza madada zetu, kila kitu tunakiandaa.
Unajua hadi sasa ndugu yangu unakuwa ni mwigizaji wa pekee sana ambaye yani kabla kufanya kazi unawashirikisha hadi wafanyakazi wako, hadi mfanyakazi wako wa level, yani level ya chini unamshirikisha kabla hujafanya kazi kuna moja mbili tatu. Labda ilikuwaje? Kuna mtu alikushauri wewe hivyo ubadilike wewe hivyo au ni mazingira ambayo ulizoea toka kabla, yani toka ulivyoanza kazi zako hizi za uigizaji?
Mimi ni star bro. Ukiangalia tena mimi ni mtu ambaye nikiwa nje ya mazingira nakuwa mtu peace sana, afu nakuwa mtu tofauti. Isitoshe mimi ni mtu ambaye nishasafiri sana kushinda makomedian wote wa kambini. Sijatukana. Nimeshakutana na mastaa wengi japo sijaonekana nao, lakini nishakutana na wengi na ninafuatiliaga wengi na naonaga mikakati yao ilivyo, ndio inatuma na mimi nakuwa najifunza kitu. Kumbe hawa watu tunawapigia simu njoo nitakulipa nini na nini, ndo Tusiwachukulie poa. Kwa sababu kama ukiimagine leo hapa tumeshinda kwa kazi itaenda kwenye YouTube ya dada yetu Zedi.
Yes.
Wewe ulikuwa na imani kama atakuja wewe na YouTube? Kwa Robert nilivyompigia simu juzi namwambia Zedi ndo tunafanya hiyo kazi. Akashangaa, huyu Zedi, huyu Zedi, huyu. Ujiulize director ajua na account.
Yeah.
Umeona hicho? Kwa hiyo usidharau mtu kisa yupo chini ama kisa unamlipa hela yako ndo utake kumuendesha utakavyojisikia. Hapana. Mimi ni mtu napenda kuwashirikisha kwa sababu wananipa password zingine ambazo mimi nilikuwa siwezi kuzifungua.
Vizuri sana.
Yeah.
Na pia kuna safari ambayo inaandaliwa na jirani yako, ndugu yako, anajiandaa kwenda Burundi. Labda ndo anataka kwenda kuandaa kitu cha kujaribu kupimishana nguvu na binti wa shule ama vipi?
Mi Burundi ni nyumbani. Kwa mtu kwenda Burundi siwezi nikastuka, na mtu kwenda Burundi sioni kama ni gharama. Si ndo kwao huyu?
Yes.
Kwanza pale mimi naendaga sana.
Labda Robert tuambie gharama kutoka hapa hadi Burundi inakosti kama shilingi
Ni 100,000 bana, acha kwa Robert mimi niongee.
100,000.
Kwanza Robert yupo muda hajaenda.
Sasa mbona mkiendaga Burundi mkirudi mnakuja kutubustia masifuri mengi ndugu yetu?
Hivi nikuulize swali. Ushaonaga interview yangu mimi nimeongelea kwamba Burundi ni pajabu au ushaonaga nimeposti naenda Burundi?
Hamna, kuna ndugu zetu ambao wanaenda wakirudi hivi.
Wewe ulijuaje kama jamaa anaenda Burundi?
Hapa parefu sana. Si status zinaongea mzee.
Mimi siwekagi status. Kwa hiyo ya kwake mwachie yeye, ya kwetu tuachie sisi.
Alafu huyu jamaa anatufanya tuongelee kazi za watu wengine kuliko kazi zetu.
Amna.
Umeona?
Tukiachana nayo.
Amekutuma jamaa.
Tukiachana nayo hivi kweli kwa movie ambazo zinatolewa siku hizi hapa nyumbani kwetu. Kuna movie ambayo sasa hivi ina hadhi ya kuwekwa yani kupimishana tu na binti wa shule.
Binti wa shule sio movie ya kufananishwa. Hata wewe ukiongea hivyo mara mwisho sisi tutaondoka. Kwa sababu utakuwa umeshusha hadhi.
Okay. Yeah.
Sisi nikwambie kuanzia 20 na 20 kuanzia 20 2025 mpaka 2024 na 4 sisi ndo tumeanza kutengenezeshea waigizaji wawe na nafasi kubwa kwenye kusikilizwa YouTube.
Yeah.
Na mimi ndo nimetuma waigizaji wengi wasikilizwe YouTube.
YouTube, yes.
Na ndio maana nazidi kuwashika mkono kupitia kazi zangu ili waweze kusikilizwa YouTube na wao. Kwa hiyo hatuna budi kulinganishwa na yoyote na hutaki kuzungumzia yoyote tena. Ukituuliza swali ya kuhusiana na yoyote tunaondoka.
Okay, sawa Robert, tuachane nayo, lakini hadi sasa movie ya binti wa shule inalinganishwa na Memkwa School.
Hatumjui. Hatumjui.
Japokuwa
Tumeshinda.
Tayari good pale.
okay, japokuwa tofauti ni mauzo, lakini sasa hivi wanailinganisha. Labda unaliongeleaje hili swala?
Wamelinganisha. Tumeshinda.
Haya.
Wamelinganisha.
Na bado ndo season ya kwanza imetoka, hatukuwa na makubwa,
Yes.
Yeah.
ila hii season ya pili bado ndo wanaona ma behind nini.
Bro, hii imechangamka.
Ndio.
Kwa kama wameanza kuongea hivyo na episode ya kwanza ya season ya pili haijatoka.
Yani tumeshinda. Tumeshinda.
Man.
Na ndio maana umeona kwenye comment wamedondosha akasema kwamba wewe ukimchukua Dogo Zuu pale itapendeza kwa sababu huyu si Mama Zuu. Unaona?
Kwa anakuwa sasa.
Wabosi, sikia, sisi tunataka tuende zetu tule, muda ushaenda.
Okay, waambie kitu kimoja basi tumalizie.
Ya, sisi tumeshukuru sana kwa sababu watu mnazidi kusupport movie yetu, haijatoka ni picha tu na behind the scene.
Okay.
Watu tayari mmefananisha movie yetu na ya mtu ambaye waga na ndoto naye siku zote.
Yes.
Anajua huyu.
Okay.
Afu namwambiaga director kitimiaga tunaondoka wote Dar es Salaam.
Yeah.
Movie yetu imeweza kulinganishwa na watu ambao tunawafananisha na watu ambao tunawataka tulinganishwe nao kwa miaka ya mbele sana. Kama tumeweza kulinganishwa leo, basi mbele tutafika, tutaonana nao. Muzidi kutusupport, muzidi kutushika mkono, na binti wa shule ikiisha, tuna shughuli yetu ambayo tumeandaa ya waigizaji wangu ambao wanatakiwa wafanyiwe uzinduzi wao wa kibinafsi.
Kwa itakuwa kama kipati ama vipi?
Kwa hiyo usiwe na haraka. Usiwe na haraka.
Yes.
Kabla kwenda Zanzibar unatakiwa tumezindua. Utajiongeza ni Zanzibar ipi?
Aya bara nisikuchoshe muda tulikuwa na mimi Sela Kapensi niite Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moyo utakuwa hujakosea. Nyuma kamera amehusika director Oskingi ili kukuboreshea na kuletea video kali kutoka timu One Day Yes TV, na kama unavyoona ilikuwa na timu Mama Zuu anakuambia kwamba bana waendelee kuboost, sisi tunaongea kwa kazi tu. Binti wa shule sasa hivi nalinganishwa na Memkwa School. Unafelia wapi? Ukitaka kuburudika unaambia sasa hivi camp kufa kwa kujinyonga ni kujitakia, kwa sababu kila burudani unaipata hapa hapa. Ukiangalia video ya Mama Zuu na unaburudika sana. Ukiangalia video ya Mama Erasto alipo perform unaburudika sana. Dadangu Zuu ndo anatisha kama wote. Tukiachana na Mr. Midevu ambaye anaitwa Damas. Pia kazi ambazo zinafanyika na director mkali ambaye ni Mr. Bandawe. Asante kwa muda wako, tukutane siku nyingine na kwa matukio mengine mbalimbali. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi